Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidil mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Leo tunaleta pili Ayatul Kursi. Pili Ayatul Kursi, baki sehemu ya pili, ila tutaiandika tu pili Ayatul Kursi. Leo tunaongeza tena faida za Ayatul Kursi mbili, tunaziongeza mbili. Sasa tulikuwa tumeshapata vyombo, tunavyo vyombo hivi tumepewa, au mtu atoke atupe milioni 10, milioni 12, pa! Mbona tutataja zote karibuni 30 tutazimaliza? Leo tunaongeza mbili faida za Ayatul Kursi. Kichwa cha habari kitakuwa pili Ayatul Kursi, maana yake sehemu ya pili, ila tuandike sehemu ya pili. Kwa mtu mwenye maumivu endelevu na yanayogeuka geuka. Kwa mtu mwenye maumivu endelevu, unatumia dawa hii, maumivu yako pale pale. Unatumia dawa hii, yanapoa kidogo, yanaendelea, au yanageuka, unapona hiki kinakuja hiki, unapona hiki. Kuna mtu mmoja alikuwa anasumbuliwa na sukari, kapona sukari, damu inapungua, kapona kupungua damu, hapati usingizi. Kwa mtu ambaye ana maumivu endelevu au maumivu yanayobadilika badilika, Ayatul Kursi. Tulisema huko nyuma tulipokuwa tunataja ile wasifu wa Ayatul Kursi, tulisema ndani ya Ayatul Kursi yako majina matano. Tulitamka yako majina matano: Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Sasa leo tunakuonyesha jina moja na Ayatul Kursi kwa maumivu ambayo ni maumivu endelevu au maradhi ambayo yanabadilika badilika. Unakuta mtoto labda alikuwa anaanguka labda degedege, kapona degedege, ufahamu wake umekuwa sio mzuri shuleni, au ufahamu ni mzuri lakini mtoto anakuwa haelewi, ukimtuma hiki anasahau, anasahau, yani vitu vinabadilika hivi. Chukua maji, weka chumvi ya mawe vimawe saba. Chukua maji, weka chumvi ya mawe vimawe saba. Na maji hayo vizuri yawe ni maji ya kunywa, kwa sababu utayatumia haya kuyanywa na kuyaoga. Sasa unaisoma hiyo Ayatul Kursi mara saba, utaisoma mara saba, lakini mwanzo utalitaja lile jina la Mwenyezi Mungu mara 69, mara 66, 6 6. Ya Allahu, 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 ya Allahu. Utasoma hivi mpaka 65. Ya Allahu, ya Allahu 65. Ile ya 66 usiseme ya Allahu. Ile ya 66 tunaanza Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard, mpaka kufika kule mwisho unasema wala yaudu hifdhuhuma wa huwa la yuladhim wala yaudu hifdhuhuma wa huwa wala yaudu hifdhuhuma. Halafu yale maji unayakoroga unayatia nia. Ukimaliza nia unarudi tena ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu mara 65, ya Allahu mara 65. Ile ya 66 usiseme ya Allah, unaanza tu Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun, paka kule wala yaudu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, wala yaudu pale wala yaudu hifdhuhuma unakariri mara saba kama tulivyosema kule mwanzo. Ukimaliza unayakoroga yale maji. Kwa hiyo utafanya kwa mtindo huu mara saba. Maana zile Allahu ni 66 mara saba. Nimeeleweka? Sasa maji hayo unayatumia kuyanywa na kuyaoga, kama vile mmoja kati ya manabii wa Mwenyezi Mungu alivyougua huko. Si mnajua kisa hicho, ni kisa maarufu eh? Kimetajwa kwenye Qur'ani kwa upana. Kama mmoja wa manabii alivyougua kule, Mwenyezi Mungu alimwambia maji haya uyanywe na uyaoge. Kwa hiyo hayo maji uliosomea ukaweka chumvi, kwa utaratibu nilokuambia, utayanywa na kuyaoga. Unakunywa kidogo tu, kama ni nusu ya kikombe, na unaoga. Lakini utakapooga, ogea sehemu ambayo ni tahir, Utakapooga ogia sehemu ambapo ni tahir. Unafanya hivyo asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, asubuhi jioni. Maji yako yakiisha unaweza ukaendelea. Kwa hiyo unafanya hivi, ukiendelea kutumia dawa zako ulizokuwa unatumia. Kama una vidonge endelea, kama una sindano endelea. Insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu atajalia utapata uponyo. Au hata kama maradhi ya muda mrefu, soma kwa utaratibu huu. Hili ni somo tumeleta pili, Ayatul Kursi. Faida ya pili pia ya leo ni kwa mtu ambaye ni msafiri. Kwa mtu ambaye ni msafiri amekwenda mahala, aidha anasafiri na gari yake private car, imefika mahala imepata shoti gari, au sio hivyo umeenda safari kuuza biashara, umepeleka mitumba nini nini nini, gari la kuja huko kwenye kuwachukueni watu wa mitumba limepata kasoro halijaja. Na nyinyi hamkuloji mapema, mlijua mtaondoka, lodging zimejaa, mna mali zenu, mnafanyaje? Usihangaiki. Unachotakiwa, chukua mali yako alafu upige mstari, upige duara na mali yako ikiwa katikati, au kama ni gari yako ipige mstari, hata kama ni barabara ni kwenye lami, izunguke tu na kijiti hivi, upige mstari. Ukishamaliza kupiga mstari, soma Ayatul Kursi mara 7. Lakini ukifika wala yaudu hifdhuma wa huwa la yulazim, ikariri mara 7. Na ukimaliza kusoma hiyo mara moja tu, omba Mwenyezi Mungu, naomba unistiri kwa baraka ya Qur'ani, nistiri na mali yangu. Nimeeleweka hapo? Kwa mtu ambaye karibikiwa na gari, yuko porini, kuna hawa watu wanabeba semi trailer, anabeba mizigo na nini huko, hatari kuvamiwa na nini na nini. Basi izunguke ile semi trailer, na wewe ukiwemo katika ule mzunguko, usichore uko nje, unachora na wewe uko ndani, unachora uko ndani, unaingia kwenye semi trailer au utakaa kwenye ndani ya ule mviringo. Kama itatokea haja ya kwenda, dharura ya kwenda kukojoa, utakwenda baadaye. Unasoma Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum mpaka ukifika kule wala ujua fidhuma wala wala ujua fidhuma wala ujua fidhuma mara 7, unaomba Mwenyezi Mungu tuhifadhi, Allahu la ilaha illa huwa hivyo. Au kama hutaki kuchora mstari, chukua mchanga halafu zunguka, uzungushe. Baada ya hapo soma Ayatul Kursi mara 7, lakini rudia kule wala yaudu fidhuma wa wala adhim mara 7. Kwenye kila mara moja unarudia wala yaudu fidhuma wa wala adhim. Mwenyezi Mungu atajalia stara, mtalala, mtaamka salama na utaona ajabu. Kitu kikubwa tunatakiwa tuwe kwa yakini. Soma kwa yakini tu. Maana tunaambiwa sallallahu wa antum muqinuna bil ijaba. Muombeni Mwenyezi Mungu mkiwa mna yakini. Usisome kana nani? Anaweza akaja hata mnyama shekhe, akafika mahala pale hivi kuona anarudi. Ayatul Kursi. Kwa hiyo hizi ni faida mbili tumeona tuongeze kwenye zile za mwanzo. Kwa hiyo ni pili, Ayatul Kursi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.